Yes, e bwana, mambo vipi? Kwako wewe mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji, na hii ni Home Studio bana, kwa mastori zaidi. Mimi kama director, editor, pia photographer niko hapa kwa ajili ya kukuletea ni changamoto gani ambazo tunazipitia sisi madirector tunapokuwa location na wasanii wa design yoyote. Yaani unapojiita wewe ni msanii, sisi bana madirector tunadili na wewe. Siku moja nikiwa location mkoani Geita na kundi moja hivi linaitwa Nido Films Group. Wakati na nimetegesha kamera yangu vizuri, nimedirect watu wangu kwamba hii position inatakiwa mcheze hivi na hivi, basi bana tukawa tumekubaliana na wasanii wangu. Wakati nataka kuanza kushuti, kuna mzee mmoja bana akaingilia kati bana, na kuanza kusema, oh, mmeshazoea kubomoa bomoa barabara na hapa mnapima pima nini? Ilikuwa ni kasheshe bana, watu wote tuliduana kuanza kusikiliza kwamba kulikoni, na mzee alikuwa kajipanga, kakunja ngumi kabisa, anataka kupigana.
Sasa kwanza mwanamke. Ah?
Jaribu, jaribu, jaribu.
Sogea hapa. Sogea hapa. Toka na uchafu wako.
Hey, nakusonza.
No.
Jaribu, hebu jaribu.
Ah.
Kwani utanifanya nini?
Mzee, tusogee basi kidogo tufanye kazi.
Nini wewe?
Utanifanya nini?
Takungoa.
Wewe utanifanya nini?
Ah? Bwana utanifanya.
Utanifanya nini?
Takupa ua.
Hem, jaribu.
Na jaribu.
Jaribu.
Na ini ah? Wewe acha bwana. Unavyotamkaje?
Wewe ni wa kikumbo kimoja tu umefika kule.
Nataka kuuza nyie. Wewe acha kelele.
Hey!
Jaribu.
Hizi ni michele. Hizi ni pumba kati ya ule mpunga tunaotaka kupakia. Yaani hizi ni pumba kati ya mchele tunaopakia kwenye maji.
Mimi.
Baba, wengine akili tulishakaziacha nyumbani.
Ona, njoni wasimongee na mzee hapa tu, asogee tushuti.
Ah, hebu atogee si atupishe bana.
Ona, njoni muongee na mzee asogee tushuti.
Muongee naye nini?
Ah. Amongee naye, mwambie asogee.
Ndio mwenye barabara au ndio mwenye mtaa?
Mwambieni asogee hivi tushuti.
Sina shida. Najana msafara wako tu. Nakataa. Yaani mnavyoweka manini ya yaani tena.
Sisi ni serikali. Sisi ni serikali.
Hebu acha abebe huyu akalalemo.
Sisi ni serikali.
Eh.
Au tulete defender.
Anasemaje?
Jaribu, nipo.
Anasemaje?
Nipo. Na unasemaje? Na unasemaje?
Unasemaje? Umekuja kuzuia.
Mimi ingekuwa zile enzi zangu na mkono cha kupandia pikipiki.
Yes, kama ulivyojionea bana, hivyo ndo inavyokuwaga tukiwa location. Unapoona kazi imetoka, jua kwamba tumepambana sana sisi madirector kukuletea kitu kilicho bora. Lakini huku nyuma sisi tuna sekeseke kubwa sana ambalo huwa tunalipitia, kuanzia kwa wasanii, watu, jamii kiujumla. Maana unapofika sehemu unaweza ukajikuta unaenda kushuti sehemu, unafika tu naambiwa, nyinyi baada ya kutoa hii kazi naombeni mtulipe kwanza, maana nyinyi mnaenda kulipwa. Unaona, jamii bado haijaelewa kwamba wasanii wanapojitafuta huwa wanapitia kwenye hustle kubwa sana. Wanaamini tu kwamba ukishatoa kazi tayari umeshaanza kupata mafanikio. Kiukweli jamii na watu wengine wenye imani kama hizo, kumbukeni kwamba kila kitu huwa kinaanza mwanzo, na sisi hapa huu ni mwanzo wetu, tunajitafuta. Then kama tukifikia kwenye level hizo ambazo tutahitaji kugharamikia, sidhani kama kutakuwa na jaji nyingi pale. Nikifika location ni kutoa kipunga basi nafanya. Kwa maana location yangu, scene yangu inahitaji nichezee kwenye mazingira yanayohitaji mazingira mazuri, lazima nilipe. Kiukweli ni hivyo ndugu zangu, hii ni moja kati ya maandalizi ya episode kadhaa ambazo tunazileta hapo soon. So wewe zidi kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata series yetu hii ya Mume wa Hovyo. Bado inakuja sana na ni ya moto sana. Mimi kama director editor wa movie hii na kuhakikishia kwamba tumejipanga bana. Hii ni series kubwa. Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa support yenu mlioionyesha mpaka sasa hivi tuna 1K point hizo, na tunaomba mzidi zaidi ya hapo, kwani ndo mnatupa nguvu sana ya kuzidi kuwaletea.